Akitokea katika ubavu wa Adamu. Neno mwanamke maana yake ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu. Ninapofika hapo huwa nazungumza sana nikiwa na wanaume kuwaeleza thamani na nafasi ya mwanamke katika familia. Na ninawaza, aliniambia mtumishi wa Mungu, nina nafasi ya kuongea na wanaume, haya nitatiririka huko. Mwanamke anapaswa aishi vipi na mume wake, na mwanaume aishije na mke wake. Unajua, tunapokuwa tunaingia kwenye ndoa, ndoa ni moja ya taasisi ambazo watu wanaingia na kupewa vyeti lakini hawajasoma. Mimi kwangu pale huwa nafundisha masomo ya ndoa labda wiki 2 au 3. Lakini masomo ya wiki 2 au 3 napewa cheti kwamba umehitimu, bado haijakolea. Juzi kati hapo nilikuwa na ndoa ya kijana wangu, katibu wa kanisa alikuwa anaoa. Kwa jinsi kijana alivyokuwa na mambo mengi, mambo yameshonana, akawa anawaambia wazee wa kanisa, mimi sioni kama kuna sababu ya kufundishwa na mchungaji, tunako busy na mambo mengi. Lakini wazee wakamwambia, hebu nendeni mkamsikilize mchungaji, inawezekana na mambo. Sasa alipokuja kwenye ile semina nilipofundisha, akasema, mama yangu, hivi haya yote ningeyakosa kweli, ningekuwa mtu. Kwa hiyo alishangilia, alifurahi, akasema, jamani mchungaji, sijui nikupe nini, kuna mambo sikuyajua kabisa. Kwa hiyo hizo ni siku chache tu nilikaa nao. Kwa hiyo sasa hii ni taasisi ya ajabu sana, unaingia kwenye ndoa halafu ndio unaanza mafunzo. Yaani umepewa cheti, unapewa cheti halafu ndio unaanza kusoma sasa. Yaani sijui kwa nini walifanya hivyo, labda tungesomea kwanza alafu ndio nafikiri wengi wangefeli labda kama tungesomea kwanza. Lakini mtu anaingia kwanza au ndio anaanza darasa sasa. Alafu unaingia kwenye ndoa na mtu ambaye hujawahi kukaa naye, hujawahi kuzaliwa naye tumbo moja, hamjawahi kulelewa pamoja. Sasa ndio hapo mnaanza darasa sasa kumsoma huyu na unamsoma huyu. Kumsoma huyu na wewe kusoma. Kusoma. Halafu sasa unapoingia kwenye ndoa unaambiwa alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe. Kwa hiyo hakuna cha sababu mimi hii shule imenishinda nitoke. Unabaki humo. Sasa hebu tuanze kuangalia kipengele kimoja, nafasi ya mwanamke. Tuanze na kanisa kwanza. Ndani ya kanisa, nafasi ya mwanamke ndani ya kanisa. Kitabu cha Injili ya Luka sura ile ya 8 mstari wa kwanza. Injili ya Luka sura ya 8 mstari wa kwanza. Ya ufalme wa Mungu. Na wale thenashara walikuwa pamoja naye, mstari wa pili. Na wanawake kadha wa kadha ambao walikuwa na pepo wabaya na magonjwa wakaponywa, nao ni Mariamu aitwaye Magdalena aliyetokwa na pepo 7, na Yohana mkewe Kuza, wakili wake Herode, na Susana na wengine wengi waliokuwa wakimhudumia kwa mali zao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nafasi ya mwanamke ndani ya kanisa ni utumishi. Mwanamke anachukuliwa kama nguzo ya kanisa. Hilo kanisa litaongezeka. Hilo kanisa litakuwa mahali bora pa watu kuishi na kuabudu Mungu. Kanisa ambalo wanawake wameingia kanisani kama dini na hawamjui Mungu, mahali hapo ni afadhali ukae kwenye njia Mungu. Wakikung'ata watakung'ata mpaka nyumbani, yaani ni siafu ambao hawaachii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo nafasi ya mwanamke ndani ya kanisa, yeye ni nguzo. Sema nguzo.
Nguzo.
Sema tena nguzo.
Nguzo.
Sasa umesikia maneno haya ambayo aliyozungumza mwandishi wa kitabu cha Luka kwamba Yesu katika huduma yake alikuwa na wanaume, lakini na wanawake walimfuata kila mahali alipoenda, na hawakuwa mikono mitupu, walimtumikia wakiwa na mali zao. Kanisani kwangu idara ya wanawake ndio idara inayonitunza na kunitegemeza kwa nguvu kuliko idara zingine zote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati ninasafiri, ninahama kutoka eneo moja la kanisa niliyokuwa nimefungua kuhamia hapo kwenye eneo jipya pale nilipo sasa, Mungu aliniambia unaenda, lakini nitakupa wanawake watakuwa Wakristo wako wa kwanza. Kwa hiyo nilipokelewa na wanawake wengi. Sio kwamba walikuja mara moja, lakini kanisani kwangu kuna wanawake wengi sana kuliko wanaume. Halo?
Amen.
Na wanawake kwa nini ni nguzo ndani ya kanisa? Kwa sababu wanawake ndio walezi wa jamii. Andika. Wanawake ndio walezi wa nini?
Jamii.
Kizazi cha wanadamu kinalelewa na wanawake. Mwanamke anaweza kukaa na kutunza watoto akiwa peke yake kuliko mwanaume anaweza kukaa na kutunza watoto. Kwa sababu roho ya mwanamke imejaa huruma na upendo. Niliwafundisha juzi nikawaambia mwanamke hafundishwi kupenda, anafundishwa kutii. Kwa hiyo wanawake wanaompenda Mungu halafu wakazijua nafasi zao ndani ya kanisa, kanisa hilo, mchungaji wa kanisa hilo anakuwa na raha. Kiwa na familia 10 za wanawake waliookoka wanaompenda Yesu, nyumba ya mchungaji haiwezi kulala njaa. Mchungaji atavaa, atang'aa, kwa sababu kuna wanawake wanaomjua Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi ninakumbuka mama yangu alipokuwa ameokoka miaka hiyo ya 80, kila mara mama tulipokuwa tunapika pale chakula alikuwa anakata mboga ananituma kupeleka kwa mchungaji wake. Nakuta pale kwa mchungaji wanakula dagaa, sisi tumechinja kuku, mama anakata ananiambia peleka huyu kuku kwa mchungaji. Mara sukari peleka kwa mimi nimebeba sukari, nimebeba unga, nimebeba mboga, yaani vitu mbalimbali mama alikuwa ananituma kupeleka nyumbani kwa mchungaji. Kwa nini? Kwa sababu mwanamke ana upendo na akilishika neno la Mungu analishika kwa moyo wake nini? Wakati naanza kanisa pale Mwanza, Nilianza na wanawake. Tulikuwa na mzee mmoja, alafu wengine wengi walikuwa ni wanawake. Wale wanawake wakawa wanakuja kanisani kwangu. Ni wakati huo nilipiga tu turubai hivi na mahema, tukawa tunaabudu. Wakati mwingi mvua inanyesha, tunajificha ficha na wale wanawake kadha wa kadha waliokuwa wamenifuata na vijana wa kiume wachache. Wanaume waliokuwa wananiangalia wanasema hawa wanasema wanawake wajinga kweli. Yaani wakija mtu tu wanamfuata, wanamfuata. Sio wanawake wana akili gani? Ndio waga wanazungumza hivyo watu. Sasa hapo hao watu wanasema na mimi nasikia kabisa. Hiyo wanawake bana. Yaani huyu mchungaji amekuja hapa, ameanza kanisa na wenyewe tu wanaye. Lakini ni moyoni mwangu nilikuwa naumia. Hapo huyo mtu namjua mpaka leo, aliyekuwa anazungumza mmoja hivi wa dini fulani zenye kofia juu. Na mimi nikakomaa tu. Nikasema hamna shida. Sasa nimeendelea na hawa wanawake walionitia moyo, baadaye wanaume wakaja.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumeenda, tumeenda, tumeenda na hawa wanawake tunao, wanaume wamekuja. Baadaye tukapata kiwanja tukajenga. Nikaanza kutengeneza msingi wa lile kanisa. Huyo mzee aliyekuwa anaongea kwamba hivi watu wana akili gani, wanafuata mtu tu amekuja, wanamfuata, wanamfuata. Nikamuita aje ajenge msingi wa hilo kanisa. Akaanza kuja kujenga, alikuwa ni fundi, kajenga, kajenga, kazungusha msingi, kaanza kupandisha tofali. Moyoni nasema utajua Mungu anaishi.
Amina.
Aliyekuwa ananidharau anasema nimekuja tu ninakuta watu wala watu hawana maana. Baadaye yeye huyo huyo akaanza kujenga msingi wa kanisa na kuinua kuta.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Leo hii nikikutana naye anapiga saluti. Anasema hivi kumbe Mungu yupo. Anasema mwenyewe, anasema Mungu yupo. Kama wewe ulianza pale tunakuona na umefikia hapa, basi Mungu yupo. Lakini walionishika mkono ni wanawake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huduma ya Yesu Kristo imetunzwa na imelelewa na wanawake. Biblia inawaelezea wanawake, imewataja hapa, lakini inamtaja na mwanamke mmoja mwenye cheo. Hakuwa mtu mdogo, alikuwa mtu mwenye hela. Kila mahali Yesu alipoenda, wanawake wale walijaribu kuangalia huyu Yesu anapungukiwa na nini katika utumishi wake. Kwa hiyo walikuwepo kwenye huduma ya Yesu kwa ajili ya kukava na kuyafunika mapungufu ambayo yanajitokeza kwenye huduma. Mahali ambapo mwanamke yupo hakuna upweke, hakuna ukiwa, kwa sababu ndivyo ambavyo ilivyompendeza Mungu alipomuona Adamu baada ya kuumbwa amekaa upweke, amekaa ukiwa, hana hili wala lile. Mungu akamlaza usingizi, akatengeneza mwanamke. Yule mwanamke alipokuja, Adamu alipiga saluti akasema, hakika Mungu unajua kutengeneza mambo. Hapa sasa nimerelax. Kwa hiyo mwanadamu akawa na furaha, akawa na amani, kwa sababu mwanamke aliingizwa kwenye maisha ya mwanaume.
Amen.
Kwa hiyo mwanamke ni muhimili wa familia na ni muhimili wa kanisa.
Amen.
Semeni amina.
Amen.
Lakini sio mwanamke bila maarifa, mwanamke anayeijua nafasi yake. Mwanamke ni ukamilifu wa binadamu. Mwanamke ni ukamilifu wa nani?
Wa binadamu.
Yaani mwanaume mahali popote alipo, bila Huyo mwanaume hajakamilika. Mwanamke ana nguvu za ushawishi. Mwanaume pamoja na nguvu zake, kwa mwanamke huwa ana blow. Hasa mwanamke anayejua kutumia nafasi yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwanamke hata kama awe jambazi, mwanamke akiamua kutumia nafasi yake kumgeuza yule jambazi anaweza. Sasa mchungaji unanifundisha nini? Sikiliza. Samsoni alikuwa ni bouncer mwenye nguvu. Akakutana na mwanamke mrembo, kidosho, maua, ambaye anajua kutumia kinywa chake vizuri. Samsoni pamoja na nguvu zake aliblow. Alijifanya ni mtu mwenye siri, hataki kutoa siri zake. Lakini yule mwanamke alijua tabia ya mwanaume ni nini, na yeye akasimama kwenye nafasi yake, akambembeleza mpaka akatoa siri yake. Kwa hiyo nguvu ya mwanamke haiko kwenye ubavu. Ubavu ni wa wanaume. Nguvu ya mwanamke iko kwenye kubembeleza na kutumia akili.
Ndio.
Mwanamke anayejua kubembeleza mwanaume, huyo mwanamke atapata kila kitu katika maisha yake.
Amen.
Mwanamke hasifiwi besi, mwanamke anasifiwa machozi. Kwa hiyo kama mwanamke hujui kulia, basi una matatizo.
Jifunze ya
Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema Samsoni alificha siri yake muda mrefu, akawa anamdanganya, sijui ukinifunga kwenye mtende wa kitanda, sijui ukinifunga wapi. Mwanamke anajaribu, anafeli, anajaribu, anafeli. Siku moja Biblia inasema akaamua kumbembeleza, alafu akawa kama anakata roho namna hiyo. Umenizuia, umeninyima siri yako, hujaniambia siri zako zote. Akawa kama anakata roho. Ukisoma Biblia inasema akawa, yaani Biblia inasema akawa kama anataka kufa. Mwanaume alipoangalia hapa nafiwa na mpenzi. Akasema subiri nakwambia yote. Sasa katika kanisa kumekuwa na changamoto kidogo kuhusiana na nafasi na utumishi wa wanawake ndani ya kanisa. Sasa ukifika hapo sasa nataka nitoke kwenye nafasi ya mwanamke ndani ya kanisa. Kwa nini unakuta wanawake hawavutiwi na ibada zao ndani ya kanisa? Na ukweli sio wanawake tu, hata vijana, hata wanaume. Sisi kule kwetu tuna umoja wa wanaume pia. Sasa kwa nini unakuta labda kwa mfano viongozi wa wanawake wanalalamika kwamba wanawake hawahudhurii kwenye chama chao, wanaume hawahudhurii? Juzi tulikuwa na sovu tatizo la idara ya vijana kanisani kwangu. Nilikuwa na mwenyekiti wa vijana, nikamwambia nitakuja kuzindua hizo shughuli zenu. Nilipoingia pale vijana walikuja wengi sana. Nikaongea nao, alafu wakaendelea wao. Sasa wiki iliyofuata wiki walienda wanashuka, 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 wanashuka. Baadaye akawa anakutanika na watu wanne. Nikaenda kuwatembelea siku moja, nakuta vijana wanne. Nikamwambia, vipi? Mchungaji, mimi sijui hawa watu. Mimi sijui hawa watu. Nikafanya utafiti nijue, nikafuatilia mafundisho yake, nikafuatilia vision yake, nikaona mapungufu. Cha kwanza kinachoweza kuwafanya watu waendelee, yani waendelee kuhudhuria ibada ni maono. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni maono. Maombi sawa, lakini cha kwanza kabisa ni maono. Mnapokutanika mnafanya nini?
Vijana mnapokutanika mnafanya nini? Yaani usifike tu kaanza kunawaeleza watu yale mambo ya kawaida kawaida. Watu waonyeshe, wape future, watengenezee, yaani wawe na wahamasishe kwamba kwa nini wanahudhuria kwenye hiyo ibada. Halafu viongozi wa idara ya vijana, wanaume au wanawake, hao wana fursa kubwa zaidi ya kuwavuta hao watu, kwa sababu tayari hao watu wako kanisani, kuliko mimi mchungaji naenda kutafuta watu nje niwalete wapi? Sasa wewe una watu kabisa wapo, kwa nini hawaji? Je, ni shetani au mapepo? Sasa nikachagua mwenyekiti mwingine wa vijana, nikampa majukumu, nikamuuliza nataka unipe malengo yako na mipango yako unayotaka kufanya na hii idara. Akanieleza, baba mchungaji, nataka nianzishe kitu kinaitwa Panda Uwezavyo. Yaani wanakuwa na mfuko wa kuweka hela ambapo mwanamke anakuwa anatunzia hela zake kwenye akaunti ya vijana. Baada ya miezi 6 wanagawana. Kwa hiyo akipata ka 200 anaweka, ka 300 anaweka, ka 100 anaweka, ka 20 anaweka. Halafu ile siku ya kikao pamoja na maombi yote wanaanza kuzungumza kuhusiana na pesa zao. Haya. Alafu nikamuuliza kingine, akasema tuna mkakati wa kumtembelea kila mtu na kujua anafanya nini, tuone namna ya kumshauri afanye mafanikio, afanye kazi zake kwa mafanikio zaidi. Nikamwambia okay, nafikiri haya ni mawazo mazuri, hebu fanya tuone. Akafanya. Yule dada ibada zake zilikuwa hazikosi watu. Ni watu wawili tofauti. Huyu nimemtoa pale alikuwa na watu watatu, lakini tulianza na watu kama 40 50. Watu wamo kanisani ila hawavutii. Huyu na yule jamaa kwenye sikukuu sasa, wao wana sikukuu wanafanya kila mwaka sikukuu ya kumtunza mchungaji. Kwenye uongozi wake alimtunza mchungaji shilingi 100,000 sijui na 50,000 na ngapi kwa mwaka mzima. Huyu amekuja kwenye mwaka wake alipokuwa anamaliza alimtunza mchungaji karibu 1,300,000. Watu wale wale. Sio, unanielewa? Pamoja na kwamba kanisa liliboresha kitu fulani, tuliboresha kitu fulani, tulifanya maombi endelevu. Kwa sababu huu mwaka ndio mwaka ambao kanisa letu la Jerusalem Temple limevunja historia katika kila idara mwaka huu. Na imetokeaje? Ni kwa sababu kanisa limekuwa na maombi yasiyokoma. Miezi 8 tulikuwa tunaomba tu non stop. Na kuanzia hapo tuliona mabadiliko katika kila, yani watu hawasukumwi kwenye ibada, watu hawasukumwi kwenye changizo. Yani kwetu tulikuwa katika kanisa likiahidi, yani mnaahidi kwamba kwa mfano mko watu 100, mkaahidi watu 100, wanaotoa ni asilimia 30, yani watu 30, watu 70 wote hawatoi. Lakini tangu tulipoanza yale maombi kwa mara ya kwanza walitoa, yani mnaahidi 100, ahadi zote zinatolewa na watu 100. Sio ni maajabu? Kwa hiyo pamoja na mikakati, lakini maombi yanachangia. Ila na vision, yale maono, ile mipango ya idara inachangia. Mnapokusanyika mnakuja kufanya nini? Biblia inasema palipo na mzoga ndipo wanapokusanyika nini? Tai. Palipo na nini? Mzoga ndipo wanapokusanyika Unapotengeneza idara, kwenye hiyo idara uhakikishe kwamba wanaokuja kuna kitu kitawafaa.
Tai.
Usiwape kitu kile kile, hata kama ni nyama huwa ina kifo. Kwa hiyo kwenye mafundisho yako badilisha, tengeneza mipango ambayo pia itawaonyesha kwamba kesho kuna kitu watafaidika nacho. Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi kuna watu wamehamia kanisani sio kwa sababu wanalipenda sana kanisa, na sio kwamba na kanisa zuri sana kuliko makanisa yao. Wamekuja kwa sababu waliona kuna uponyaji. Akija pale ataombewa atapata mtoto. Akija pale ataombewa mume wake amemkimbia atarudi.
Kwa hiyo watu wanaenda mahali wanapojua watapata kitu. Kama wakija kila siku unakuta ni yale yale, nyimbo ni zile zile, neno ni lile lile. Sema sasa naenda kufanya nini? Nina vitu vingi vya kufanya huko. Kwa hiyo mtu anashindwa kuja kwenye idara sio kwa sababu hataki, anataka, lakini haoni cha kumpeleka kule na kitamuongezea nini. Kwa sababu hawanitaki, wamenichukia. Akumbe kuna vitu wanamisi. Sasa lazima kuwe na kitu kinaitwa ubunifu. Sema ubunifu.
Ubunifu.
Sema tena.
Ubunifu.
Sema tena.
Ubunifu.
Huyu binti amekuwa akiandaa chakula pale, ananiona siri. Yaani nikila nakula kwa kushikashika tu. Akaanza kufanya utafiti, kwa nini baba wewe unakuwa unakula tu kidogo hivi? Maombi yalishakuathiri sana au nini? Anakaa na mimi. Kwa mfano jana nilishangaa, tafakari. Akaniuliza, kwa hiyo ungependa kula nini? Akaanza kunitajia kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki, ungependelea ule nini hapa? Kwa sababu anajaribu kufanya utafiti, kwa nini huyu mtu hali ningependa nini ninachokiweka mbele yake amalize vyote hivyo. Sasa anakamata kamata tu, alafu nabeba narudisha, anajisikia vibaya. Sasa iko sasa mimi sipiki mpaka nimuulize, hivi baba ungependelea kula nini? Mimi nikaanza kukaa nafikiria sijui.
Another point.
Jamani, haleluya! Hiyo ni moja ya ubunifu, anajaribu kulitafuta tatizo. Kwa nini kuna shida kama hii? Kwa hiyo kiongozi wa idara ya wanawake, idara ya vijana, idara ya wanaume, mchungaji, haupaswi kulizika. Kwa nini kanisa langu halikui? Kwa nini nikija ibadani nawaambia watu waje, lakini watu hawaji ibadani? Ninafundisha hiki ninachokifundisha wananielewa? Je, wao wanataka nini? Na ndio maana alikuwa ananiambia mtumishi wa Mungu kwamba huku Thauzi watu bana wanakwenda sana kwa manabii. Kwa nini wanaenda kwa manabii? Kuna vitu wanapata ambavyo mahali pengine hawavipati. Sisi tunajifanya tunajua sana pambio na tunajua sana kucheza, badala ya kushughulika na matatizo ya watu. Mimi nilipoanzisha hiyo ajenda ya kwamba mimi nataka niyatoe maisha yangu kwa ajili ya Wakristo wangu, nitakuombea mpaka umepata majibu yako, tayari nikaona watu wamenielewa na wameanza kuja kwenye ibada zao. Halo? Watu hawana muda wa kupoteza, hata kama wanajua hapo wanaenda mbinguni, hata wakikaa kwao wataenda mbinguni tu. Wana mambo mengi ya kufanya. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Jamani, haleluya. Kwa hiyo mwanamke ndani ya kanisa, yeye ni nguzo, yeye ni muhimili, na yeye ni mfadhili wa kanisa. Mimi niliona hapa jana yule jamaa aliyekuwa anachangisha michango, wanawake walikuwa nje, jamani, wanawake ingie ndani. Maana nikaona wanawake wanatoa, huyu anatoa, huyu anatoa. Au akaanzia kwa wanawake tu. Au baadaye akawa jamani, mko nje huko, anafuatilia mpaka wanawake walioko nje. Anajua kwamba pesa ziko kwa wanawake. Na kwa kweli wanawake huwa akiwa nayo anatoa. Mwanamke huwa amalizi hela. Hata kama ikwambia sina hela, anazo. Mimi sinawaona, nimekaa na mwanamke kwangu miaka 29 leo, ninaye hivi. Mungu unawajua sana. Yaani akikwambia sina hela, mkamate hivi, mkungute hivi. Utasikia tu genge genge zinadondoka hela. Kimkunguta vizuri unaona zinadondoka, wewe okota hela.
Wafadhili wa kanisa ni watu wanaojua kutunza akiba, na ndio maana kwenye Biblia haijaelezwa mwanaume ambaye alimhudumia Yesu kwa mali yake na kutunza huduma ya Yesu, isipokuwa anasema kuna wanawake hao walimhudumia Yesu kwa mali zao. Pesa kwa wanawake ziko nje nje, na mioyo ya wanawake ikifunguka imefunguka. Wajue tu kwamba hicho wanachokitaka wanakipata, basi umewapata. Lakini wakiamua kujikunja huwaoni. Wanakimbiaga kuliko swala. Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakija wanakuja, wakikata tamaa wanakata tamaa. Mwanamke ni nguzo, ni muhimili na ni mfadhili wa kanisa. Natoka hapo. Ndani ya familia, kwenye familia mwanamke ni mlezi. Tumesema mwanamke ni nani?
Mlezi.
Ha?
Mlezi.
Mlezi. Haya, sikiliza sasa. Basi nyoka alikuwa mwelevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani? 2. Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya bustani twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiale wala msiyaguse. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya. Mwanamke alipoona ya kuwa mti ule wafaa kwa mali, mti ule wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti watamanika kwa maarifa, basi alitwaa katika matunda yake akala, kampa na mumewe, naye akala. Tumesema mwanamke ni nani?
Mlezi.
Mlezi.
Mwanzo sura
Mwanzo 3 wa kwanza soma, tumesoma hadi wa sita, wa saba, eh?
3 mstari Wa saba.
Unaweza ukashuka mpaka 10 hapo ukapata kina zaidi. Mwanamke ni mlezi wa familia. Maana ya mlezi ni mtunzaji wa familia yake. Ndio maana ndoa haivunjwi na mwanaume, ndoa inavunjwa na mwanamke. Anasema mwanamke mpumbavu huvunja ndoa yake kwa mikono yake nini?
Mwenyewe.
Kwa nini hajasema mwanaume? Kwa sababu mwanaume anashikika. Mwanaume mkorofi anashikwa na mwanamke mwenye hekima. Mwanaume havunji ndoa, ndoa inavunjwa na mwanamke. Sasa sikiliza, kuna mambo mawili ambayo yatakusaidia kwa ajili ya kuhakikisha ndoa yako inasimama. Kwenye ile andiko tulilolisoma, mwanamke ndiye aliyeenda kuhemea. Japokuwa katika nchi za Kiarabu wanawake hawahemei, wanahemea wanaume. Sasa sikiliza, mwanaume leo hii katika nchi zetu za Kiafrika, hasa sana sana Afrika huko, wanaume wanakufa sana, wanawake wanabaki. Kwa nini? Kwa sababu wanaume wamekuwa na majukumu mengi, lakini hawapati usaidizi na utunzaji ulio sawa.
Mwanaume huyo huyo huku Afrika huku, yeye ndiye anayepaswa kutafuta mahali akalipie mke wake. Amemleta mwanamke ndani, yeye anapaswa kuhakikisha matunzo ya watoto na kila kitu. Mwanamke siku hizi wanawake wameshabadilika. Hata kama mwanamke ana hela, wanawake wengi wanaficha hela zao. Yaani anayetafunwa pale ni mwanaume. Tunasema ah, wewe si ndio mwanaume, fanya kazi. Mwanamke anapata pesa za kwake ni za kwake, lakini za mwanaume ni za wote. Sasa mwanaume ataacha kufa hapo? Anakufa kirahisi. Anaweza akagongwa hata gari ukajua kwamba ni bahati mbaya, kumbe mawazo. Kwa sababu alipoingia nyumbani mwake hakuna matunzo. Unaingia ndani yako una mzigo umebeba kutoka sokoni, mwanaume. Hakuna wa kukupokea, hakuna wa kuambia pole. Mimi siku moja nikaingia pale nyumbani kwangu. Nikamwambia mke wangu, usipokuja kupokea hivi vitu na vitupa jalalani haraka sana. Kwa nini? Nyinyi mko hapa, mimi nakutana mambo mengi. Mwanamke mwenye akili anampokea mume wake na kumkaribisha nyumbani. Kama unasikiaga friji ya kupoza, mwanamke ni friji ya nyumbani kwake. Mwanaume mwenye matatizo amesumbuliwa na wateja, akirudi nyumbani anakuta kipozeo kipo, moyo unatulizwa. Halo?
Halo.
Ndio maana Mungu amewapa wanawake maneno mengi ya kuongea. Wanawake wanaongea sijui karibu maneno 10,000 kwa siku. Wanaume sijui wanaongea karibu robo yake tu. Sasa hayo maneno 10,000 uliopewa sio kupiga umbea, ni ya kumwambia mume wako I love you so much. Ah, tulia mume wangu. Yesu Kristo atafanya. Mungu yuko hapa. Halo? Hayo maneno uliopewa ni kwa ajili ya kumweleza mume wako maneno mazuri ya kumtuliza moyo. Jasho jingi limetoka, lile jasho akifika kwako anasema na kesho nitarudiko huko nikafanye kazi, kwa sababu nina mtu ananitia nini?
Moyo.
Mwanamke ana nguvu ya kufikiria sana kuliko mwanaume. Wanawake wanafikiria kidogo, lakini wanawake wanafikiria sana. Wanawake wanaweza kuona kesho mahali ambapo mwanaume hawezi kuona. Haya mimi nayajua, si nimekaa na mwanamke leo miaka 29. Namjua mke wangu anaweza kuona mambo, lakini mimi akiniambia nakuwa mgumu. Namwambia wewe tulia bana, mimi najua. Mimi naenda kugongana na kisiki huko. Niko si nikwambia, lakini wewe.
Amen.
Sisi wanaume tunataka kufanya vitu haraka, lakini wao ni watulivu. Wanakwenda na mambo yao taratibu, na ule utaratibu wao tunafikiria hawajui, kumbe wanajua sana. Mwanamke anaweza kumwangalia mwanaume akamjua huyu tatizo lake ni hili, akajua mpaka kesho yake. Lakini mwanaume hawezi kujua hayo. Sisi tunajua hapa. Sasa mwanamke ni mlezi, sema mlezi.
Mlezi.
Sema tena mlezi.
Mlezi.
Sikiliza, mlezi hana tabia ya kukasirika. Mlezi hana tabia ya kuzila. Halo?
Halo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mlezi hana tabia ya kununa. Mlezi hana tabia ya kususa. Mwanamke ni mlezi, sema mlezi.
Mlezi.
Sema mimi ni mlezi.
Mimi ni mlezi.
Mimi nilikuwa hapa asubuhi na mwanamke mmoja nilikuwa namhudumia. Wakati nahudumia yule mwanamke alikuwa na mtoto. Yule mtoto akawa anatupigia kelele. Mara anaenda kwenye ngoma anapiga ngoma ndun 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 ndun. Ging ging ging. Mara anakwenda mahali anapiga hilo dude giding giding giding. Mimi najua yule mama atakasirika. Amchukue yule mtoto amchape. Yule mama akasirika, anasema lakini wewe njoo hapa. Anakaa huko. Mara akikaweka huko kanakataa. Kanageuza kana kanaanza kumsumbua, anakwambia lakini wewe utulie basi. Tulie. Baadaye nikakaona kanaanza kumsukuma na kumpiga kifuani.
Huyu mama mbona katoto kanampiga wala hakaonyi? Kanampiga kifuani, hakumba akajua anataka kunyonya. Nikaona akafungua titi lake akafanyaje? Mtoto akatulia akaanza kulia, akasema kumbe mlezi anajua hata matatizo ambayo watu wengine hawawezi kuyajua nje. Ukimwona mume wako haeleweki, anaongea maneno ya kuropoka, tulia. Halo? Wala usizile. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno niliwaambia, neno msaidizi. Neno msaidizi kwenye Biblia ile ya Kiswahili inakuwa lina maana ndogo, lakini kwenye Biblia ya Kiingereza waliokuwa wanasema msaidizi wamelichukua kutoka kwenye neno paraclete, kwa maana ya advocate, mtu mwenye akili nyingi, msomi, mtaalamu wa sheria. Ndio limetumia neno msaidizi. Lakini unapokuja kwa mwanamke unafikiri kwamba msaidizi yani mtu wa pili. Hapana. Anasema nitakufanyia msaidizi, maana yake ni mtu mwenye uwezo wa kubeba matatizo yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilikwambia hivi mwanamke, wanaume hawajui kupenda. Wakati wa ndoa na sherehe, mtapiga picha amekubeba hivi kama mtoto mdogo. Baada ya kutoka hapo tu akaona dosari zako mbili, mkajambiana mashuzi, tayari anabadilika. Ameshajua mashuzi yako. Sasa wewe wala usifikiri kwamba wewe kaa naye vizuri, msifie, muombee. Na wakati mwingine unapoomba usiombe maombi ya kimya kimya mume wako akiwepo pale. Hata kama amekukosea, piga magoti, omba vizuri. Mwambie Baba Mungu, nakushukuru. Katika dunia hii mimi ndiye mwanamke niliyependelewa. Urabashaka. Umenipa mume ambaye ananijali, ananiombea. Mwanamume huyu pamoja na kwamba anapitia mambo makubwa, lakini siku zote akiwa anatembea njiani huwa ananiwaza mimi tu. Haleluya! Yeye atakuwa amesinzia hapo, hakusikilizi vizuri, lakini atakusikia kwenye ndoto kwa mbali. Haleluya! Ataanza kusikia mwanaume huyu ananipenda sana kwenye ndoto kwa mbali. Baba asante. Akienda kuhemea haleti vitu vingi kwa ajili yangu, kwa sababu anawaza watoto wake na ananiwaza mimi sana. Baba, najua sina viatu, lakini anafikiria kununulia kiatu kizuri kuliko vyote. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Unamsifu Yesu Kristo na kumwambia amekupa mume mwema. Halafu anashuka kwenye ndoto anaanza kusema, ni nani huyu? Baba, asante kwa kunipa mwanaume huyu Masanja. Asema kama alafu kimaliza, asante Yesu, utukuzwe Baba. Haleluya. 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 Sema kumbe huyu mwanamke ananipenda. Kumbe mwanamke huyu pamoja na kwamba simtendei mambo mazuri, lakini kumbe huwa ananiombea hivi kwa Mungu. Sitabidi nimletee viatu vizuri. Nitamtoa out siku moja mpaka Yaani asipokufanyia jema wala usiwe na wasiwasi. Wanaume huwa ni wagumu sana. Nimewambia wanaume hawajui kupenda. Hawajui kabisa. Na mimi nikiwa mmoja wao. Mimi mke wangu huwa ananinunulia mashati, ananinunulia nini. Lakini mimi nikienda hivi narudi mikono mitupu. Mara kaenda kaleta soksi. Ambia hizi soksi hapana bwana. Mimi nikienda hivi nikirudi, ambia mume wangu, unaona hizi nimekuletea? Unaona hili shati nimekuletea? Nikamwambia yeye asante. Asante sana. Alafu akirudi namwambia nataka nikutoe out moja hatari. Yaani sisi huwa tunafikiri mambo makubwa sana, lakini wanawake wanajishughulisha na mambo madogo madogo yale. Yale ya kawaida yani vile vidogo tu.
Sisi tunataka yani kienda mpaka ulete sijui kitu kinachotikisa dunia. Mwanamke anataka vitu vidogo tu, pipi, pete, heleni. Yaani anataka ajue kwamba ulipokuwa unaenda na shughuli zako hizo za kuendesha bodaboda, ulikuwa unamfikiria. Akiona kaheleni tu, unajua amenifikiria kutwa nzima ya leo. Jamani, haleluya.
Amen.
Wanaume hawako hivyo. Kwa hiyo mwanamke ndani ya familia ni nani jamani?
Mlezi.
Mungu akupe roho ya kulea mume wako katika jina la Yesu.
Amen.
Mume wako kama hajala, au sema mimi nimekula nimeshiba. Kwa nini mume wako anakula huko masokoni, mahotelini, na wala umuulizi kwamba umekula wapi? Muone nyinyi hapa mna mahoteli makubwa makubwa sana na watu wanapenda kula vitu vya huko. Sisi tulikuwa na nani jana? Ya, tulikuwa tunakula chakula mahali. Akamuuliza mwanamke aliyekuwa anatuhudumia, mwanamke mmoja hivi kashiba shiba hivi. Yule kijana tulikuwa tumekaa naye pale akauliza, umeolewa? Akasema, wanaongea kwa lugha yenu hii hapa. Akamuuliza, umeolewa? Akasema mimi sijaolewa. Akasema kwa nini hujaolewa? Akasema mimi ni mvivu, sipendagi kupika. Ukitaka kunioa ujue kwamba utakuwa unakula hoteli, unakula hoteli. Akacheka alafu akanitafasiria. Mchungaji, umemsikia huyu? Sasa kuna watu hawataki kupika. Maana kupika unaona ni shida, usumbufu nini, na hela ipo, si unaenda tu unanunua pale unaleta vyakula. Sasa kama mmefikia kwenye maisha hayo na uwezo huo, mnaweza mkapeleka familia yote au mkaenda nyinyi wawili mwende. Lakini kwa kawaida mwanaume anapaswa ujue mume wako amekula nini. Muulize maswali kama hali chakula chako siku mbili tatu, kwa nini hali chakula chako? Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza, nguvu ya ushawishi iko kwenye chakula na baraka zinatoka kwenye chakula. Sasa kama mtu haumlishi, anapata hela anajinunulia mwenyewe, anajihemelea mwenyewe huko, anakuja kwako tu analala. Na maji yenyewe anajua hata mali hita ilipo, anaenda anachemsha tu twaa, anakimbia bafuni au bafuni anaenda anachemsha ya moto ya baridi, haya anaoga. Kama mtu haumhudumii, upendo wake unafanya nini?
Nashuka.
Sasa kama wewe ni mlezi, mlee mume wako. Wanaume wameumbwa na tamaa. Lakini wewe, Biblia inasema tamaa yako itakuwa kwa mmeo, naye atakutawala. Kwa hiyo mwanaume kukutawala wewe mwanamke, hiyo ni Biblia, wala usipate mashetani yanayoongea huko nje. Sasa wewe unapaswa kuonyesha utii kwa mume wako, kwa sababu upendo unao. Hakikisha kwamba unamlea na kumwimbia nyimbo nzuri. Na kufanya. Siku moja nikamwambia mke wangu, sasa ni hivi, njoo nikubebe mara moja. Tuko chumbani kwetu kule, nikamwambia ngoja nione, mbona siku hizi umejaajaa hivi, naweza kukubeba kama zamani? Sasa tena nafikiri aliniambia, hebu nibebe kidogo nione kama unaweza kunibeba kama zamani. Amenenepa yule mwanamke siku hiyo. Nikajaribu kubeba hivi, nikamwambia wewe wewe wewe. Siwezi tena, huu mziki ni mzito. Tunacheka, tunaongea. Nyinyi kwenye ndoa mkianza kusema tumekuwa, jua hiyo ndoa iko karibu kufa. Kwenye ndoa hakuna kukomaa, ni watoto wadogo siku zote.
Yes. Yes.
Sijui unanielewa?
Ndio.
Ukimwona mwenzako unamtania anakunja uso, sema usimtanie. Jua hapo kuna shetani. Kemea kwa jina la Yesu. Hiyo roho itoke. Mwanaume gani ambaye hataniwi? Kwani ni shangazi yako huyo? Ni baba mkwe? Halo?
Halo.
Kwenye ndoa. Ndio maana ukisoma hata habari za Isaka, mfalme alipochungulia hivi akaona wanacheza. Lakini alikuwa anamwambia huyu dada yangu. Sime! Huyu aliniambia dada yake. Hapo chungulia vizuri.
Inawezekana ni mke wake, mtu na mke wake wanacheza pamoja. Hello? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Siwezi kuwafundisha sana, nyinyi ni watu wazima. Lakini shetani anakuja anakuwa anaingilia ingilia hizo ndoa zetu. Wakati mwingine anatupa hasira, tunakaa na mahasira mpaka siku mbili tatu. Na Roho Mtakatifu anakaa pembeni. Kwa hiyo sasa wewe kama mlezi endelea kujishusha siku zote. Hata kama mume wako kakukosea, mwambie mume wangu, ni mimi niliyekosea. Wewe umejaribu, umeumbwa vizuri, umeumbwa kwa mfano wa Mungu. Jamani, haleluya.
Amen.
Anasema tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu nini?
Wote.
Hasa mume wako. Yaani amani kuwa naye itafute kwa nini?
Kwa bidii.
Kama kuwa na amani na watu wote tu wa nje kule, tutafute kwa bidii. Sembuse mume wako. Usiseme kwamba atajijua. Yaani ile habari niliambiwa hapa siku ile kwamba kuna mtu uwaga hata ukimkosea yeye unataka umuombe msamaha. Sijui ni mwanaume au mwanamke. Sasa hivyo vitu havipo. Mwanamke, msamaha ndio kitu chako cha kwanza. Samahani, niwie radhi mume wangu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Hiyo samahani inampa mwanaume maisha marefu. Mwanamke ni nani jamani ndani ya familia? Jamani ni nani? Jamani ni nani? Mlezi hasusi. Mlezi hakasiriki. Nilikuwa naona pale huyu mama na katoto fulani kakorofi, kavulana hivi. Huyu mtoto mkubwa hivi, lakini anadeka kuliko yule mdogo. Ni maajabu. Lakini huyu mama anakakamata kale kijana, kula basi. Anakaimbia nyimbo. Tuimbe tuimbe. Huku kijiko kinakuja mdomoni. Kanakula. Jamani. Nikawa namwangalia sasa huyu mama huyu. Hiyo ndio tabia ya mlezi mzuri jamani, amina. Mlee mume wako. Kuna makosa mengi wanaume tunafanya, lakini mwanamke inaitwa hiyo ni barafu ya moyo. Mwanamke hazili. Watu ambao hawana kichefuchefu ni wanawake. Mtoto kajinyea akajipaka kinyesi, mwanamke anaenda kumvua, anamtawaza, anamuosha vizuri, anamweka sawa. Tena huyo mtoto uliyemwona pale ni kama hutaki kumsogelea, unamkuta tena anang'aa. Yuko na mwanamke mlezi ambaye anajua thamani ya uhai. Ukiona kinaelea kimefanyaje? Kimeundwa. Jamani, amina.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bembeleza mume wako. Acha hizi tabia za kidunia zilizojaa duniani hapa hivi. Oh, eti wanaume ni wengi. Sikiliza, wanaume ni wengi wa kukuchezea, sio wa kukuoa na kuweka ndani.
Kweli hiyo baba.
Hello?
Hello.
Yaani kuna watu wanataka tu aitwe mke wa fulani, wapo. Sasa unakuwa na mume wako alafu haujui kunyenyekea, hujui kuomba radhi. Mwanamke aliyeokoka anajua kujituma kwa ajili ya familia yake. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Siku moja mimi nikawafundisha wanawake kanisani.
Amen.
Yule mwanamke akaenda kumfanyia vituko mume wake mpaka akasema, mwanaume ni Muislamu. Akaenda kumfanyia vituko vya upendo mume wake mpaka mwanaume akasema shikamoo. Akasema uende, akamwambia uendelee kwenda kwa iliyo kanisa lenu. Kwa vitu hivi unavyoanza kuja navyo sasa. I say ninakuamkia shikamoo tena mke wangu. Muislamu kamtia moyo mume wake, akamwambia kama ni hivi endelea kwenda hilo kanisa lenu. Jifunze kunyenyekea, jifunze kutii. Hiyo ndio tabia ya wanaume, wanawake wa Biblia. Wanawake wa Biblia anaitwa mwanamke mmoja Sara, anamheshimu mume wake mpaka anamuita Bwana. Bwana.
Sauti moja ya mwanamke, ya mwanaume aliyeokoka ni sheria katika familia. Isikilize mwanaume, mwanamke huwa hakatai jambo lolote mwanaume anavyoeleza, isipokuwa huwa anashauri. Hata kama haulitaki, toa maelezo. Sio toa maelezo. Amesema, nimesema fanya hivi. Kwa hiyo unapaswa, unasikia mume wangu, hiki ulichokisema ukifanya, tukifanya madhara yake ni haya. Sio tu hapana. Sasa hapo unakuwa na mabondia wawili. Mwanaume akitoa hoja, wewe unapaswa utulie. Halafu muelekeze kwa nini unataka ufanye tofauti na alivyosema. Kwa maelezo kwa kina. Usikate hoja. Ndio maana Mungu akupa uwezo wa kuongea sana ili uweze kutoa hoja zinazoeleweka kwa mume wako akuelewe. Usijibu kwa mkato, hapana. Ninaenda sasa. Nitapika kesho. Anasema pika sasa hivi. Kwa nini upike kesho? Toa maelezo. Unajua mume wangu, tukipika sasa hivi, hawa watoto walikula hiki na kile, hiyo alafu tulifanya na hiki, nimeleta matunda, wamekula na wamekunywa na juisi. Kwa hiyo tukipika kesho itakuwa ni nzuri, hawa sasa watakuwa wamejaa, matumbo yao yamepungua. Sio tu unaanza kujibu na wewe kama mwanaume. Mwanamke huwa hakatai kwa shortcut kwamba hapana. Toa maelezo. Mwanamke ni barua ndefu iliyoandikwa na Mungu. Ndio maana Mungu kakupa maneno zaidi ya 10,000 kwa siku, kwa sababu ya kuweza kukaa na kujibu hoja za mume wako, watoto, kuimbia pambio watoto, kuimbia pambio mume wako, kuimbia ayayayaya. Pigie Yesu Kristo makofi, haleluya. Hebu simama juu tuombe. Nafasi ya mwanamke kwenye ndoa yake. Mwanamke ni mlezi. Jamani, amina. Si msikilize mwanamke. Jifunze kuvaa vizuri ukiwa na mume wako. Si unanielewa? Jifunze kupendeza. Jifunze kufanyaje?
Kupendeza.
Hauna mwanaume mwingine utakayekuja kuishi naye hapa duniani. Yaani mapenzi ni hapa hapa duniani. Mbinguni hakuna mapenzi wala I love you. Onyesha mapenzi kwa mume wako hapa duniani. Mko hapa mko ndani pale tayari unaendelea kuvaa hilo dira lako refu kutoka kichwani mpaka miguuni, unabwayanga na dira lako chumbani humo, marufuku kwa mwanaume mke aliyeokoka.
Amina. Kazi hapo hapo baba.
Acha nikazie. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Jamani, kuna nguo za kanisani na nguo za ndani. Mwanamke jifunze, usipende kunukanuka kikwapa huko nyumbani. Oga vizuri, kaa vizuri. Kuna vinguo fulani wanaume wanapendaga kuviona wake zao wamevaa. Nyinyi mna mavyumba makubwa huku. Siku nyingine kuna vile vinguo wanavaa watu wazima, ila wanavaa nguo za watoto huku nani barabarani huku. Kijinguo cha mtu cha mtoto ila kavaa mtu nini?
Mzima.
Sasa kitafute hicho sasa.
Hapo hapo.
Huku kule ndani ushamaliza mambo yako hapo kule ndani unashughulika mara huko pale kwenye nini? Una hicho kidude chako, unapita mara huko unamwambia, unamsemesha semesha kidogo, baadaye mara unaingia. Jamani, haleluya! Sasa wewe unajifanya ni malaika.
Kuanzia chumbani mpaka kanisani, wapi na wapi? Oh, huko chumbani rabashakata, umevaa dera lako lile kubwa la jinsi rima shetera makadea rima. Roho Mtakatifu atakuwepo tu chumbani, lakini hebu jaribu kukaa mkao wa ndoa na familia. Semeni amina. Hakuna mkate mgumu kwenye chai. Sijajua, labda mikate ya South Africa. Kuna mkate mgumu kwenye chai? Sasa mwanamke ni chai, mwanaume ni mkate. Uwe chai. Akifika pale anavunjika vunjika na Yesu anainuliwa, anatukuzwa. Yaani akifika hapo ajiona amefika, ametoka out. Kelele zote ziishe, maswali yote yaishe, misongo ya mawazo iishe.
Amina.
Jamani amina.
Amen.
Jamani haleluya.
Amen.
Siku moja mke wangu nafika pale, nilikuwa sijui na maswali gani. Akasema, mume wangu sikiliza, nimesikia wimbo moja matata, ngoja nikuchezee hapo. Akageuka, ay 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 ay. Nikasema sasa huyu sio mhubiri tena, ni baba wa familia. Nikamwambia mke wangu nakupa zawadi, kuna 10,000 yako hapa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Inua mkono wako juu, sema Baba, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, mimi ni nguzo ndani ya kanisa, mimi ni mfadhili ndani ya kanisa. Nimejua ya kwamba mimi ni mlezi katika familia yangu. Nipe uweza wa akili, uweza wa ufahamu, niyajue ya kutenda katika familia yangu na ndani ya kanisa langu, kwa jina la Yesu. Bwana nisaidie Yesu, kwa jina la Yesu. Bwana nipe ufahamu, nikutumikie wewe, nipendeze jina lako, nipendeze familia yangu katika jina la Yesu. Kila mtu ainue sauti ya muombe Mungu. Mwambie Bwana, ninakataa roho ya kushindwa, ninakataa roho ya kukata tamaa, ninakataa kuvunjika moyo. Nitasimama kwa ajili ya kuyafanya mapenzi yako. Bwana nisaidie, niwe baraka kwenye ndoa yangu na kanisa langu. Bwana nisaidie, ili watoto wangu wakiangalia tabia zangu basi waseme wataiga maisha yangu, ili washirika wenzangu wakiangalia mwenendo wangu kanisani basi waseme wataiga mwenendo wangu. Yesu Kristo nisaidie, nisimame kama baraka, nisimame kama heshima, nisimame kama utukufu katika nyumba yako Baba. Kwa jina la Yesu nakusifu, ninakutukuza Roho Mtakatifu. Asante Baba yangu, asante Mungu wangu kwa upendo. Ninakutukuza Baba. Asante kwa ajili ya wanawake hawa walionisikiliza. Ninaponya ndoa zao kwa jina la Yesu. Ninaponya imani zao katika kanisa kwa jina la Yesu. Ninawafanya wawe baraka katikati ya waume zao. Ninawafanya wawe dawa ya kupoza maumivu ya mioyo ya waume zao. Wao ni wanawake waliookoka. Mwanamke aliyeokoka hasifiwi kwa kiburi, anasifiwa kwa unyenyekevu na haki. Yesu Kristo, ponya kanisa hili. Watu hawa wakawe baraka, wawe sababu ya waume zao kuishi maisha marefu, wawe sababu ya watoto wao kuwa watoto waliobarikiwa. Yesu Kristo husika. Ramas kaya mate rimaso kotramba Fernando rimayete riamando raboska maya boska riveska taya ranta mayende. Yesu Kristo mwana wa Mungu, gusa mioyo yao, ponya wanawake hao, wainue Bwana, wafanye kuwa na amani katika ndoa zao, wawe watu waliobarikiwa, wafurahie kuolewa na kuishi maisha ya ndoa, wasitamani kuishi bila waume kwa sababu ya ubaya na jeuri wanazoweza kukutana nazo katika ndoa zao.
Bali siku zote wajisifu waseme wote wameolewa, lakini mimi nimepata mume mwenye kumpenda Bwana. Aseme wanawake wote walipata waume, lakini mimi nimepata kutoka kwa Mungu aliye hai. Kwa sababu ya ule ukarimu watakaouona kwa waume zao, watakaouona kwenye ndoa zao. Mungu mtakatifu mwenye nguvu, ninaombea wanawake wa mahali hapa, kanisa hili likakue na kuongezeka, wanawake wakifundisha wanawake wengine vijana habari ya kumcha Mungu na kutunza ndoa zao, habari ya kulea waume zao na kuwafanya wajisikie wako mahali pazuri pa kuishi na kutukuza. Baba, ninasema asante, nikibariki watu hawa katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Pigia Yesu Kristo makofi.
Bwana Yesu asifiwe.
Karibu.
Maswali? Maswali? Sai.
Uliza.
Yeah, karibu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yeah. Mwalimu wetu Mungu akubariki sana na akuzidishie mipango karibu kabisa.
Amen.
Sio mama tunajisikia tuko na raha, ni mafundisho mazuri ambayo sio kila mama iko na bahati ya kuipata hii. Najua tutakuwa wamama wazuri ambao tutakuwa mabalozi kwa wamama wengine. Najua Mungu atasaidia kupitia haya mafundisho na maombi ambayo tumeombewa na mtumishi. Waume wetu watashuhudia kweli tumekutanana na Mungu kupitia haya mafundisho.
Amen.
Yeah. Tunaendelea na kipindi chetu, tunafika kwenye matangazo na tuko tunatoa sadaka zetu.